Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile hali ilivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninaomba msamaha kwa sababu sijafika kwa studio, ndio maana tunaweka kanda hizi kwa njia ya audio, lakini pindi tu tutakapofika kwa studio tutakuwa tunaleta kanda zote kwa njia ya picha. Lakini hii haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kutanda katika taifa letu la Kenya. Licha ya vijana wane kati ya wale ambao waliweza kutekwa nyara kuachiliwa, maandamano yale ambayo yalikuwa yamekwisha pangwa yaliweza kuendelea kama kawaida, ingawa yale yalifanyika katika kaunti ile ya Nairobi na kaunti ile ya Mombasa. Nitakufahamisha mengi zaidi, lakini kabla nikufahamishe kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia na kuwabariki nyinyi nyote, na wale ambao wamekuwa subscribed katika mtandao wetu, nanyi mkaweze kubarikiwa. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives in heaven. Karibu katika uchambuzi wa yale ambayo nimeweza kukuandalia. Licha ya wale ambao waliotekwa nyara kuachiliwa siku ya Jumatatu asubuhi, miongoni mwao ni Bill Mwangi, Peter Mteti, Bernard Kavuli na Ronnie Kiplangat. Hao ni wale ambao waliweza kupatikana wakiwa hai. Lakini kufikia sasa Kibet Bull ambaye ni cartoonist, yule ambaye ni mchoraji wa viponzo, hajapatikana kufikia sasa, na Steve Mbisi. Siku ya Jumapili akina mama waliweza kutoa tangazo maalum na kusema ya kwamba siku ya Jumatatu akina mama wajitokeze ili kuandamana kupinga utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa lile la Kenya. Sasa akina mama walijitokeza karibu na eneo la Nation Center katika mji mkuu wa Nairobi wakivalia gunia kuandamana ili kushinikiza wale ambao wanawateka nyara vijana humo nchini kusitisha hiyo shughuli mara moja. Katika nyimbo zile ambazo walikuwa wanaimba na walikuwa wamebeba mapango aina mbalimbali na yalikuwa yameandikwa stop abductions, yaani komesha mambo ya utekaji nyara humu nchini. Wakaandamana ili kushinikiza utekaji nyara kufika mwisho, kwa sababu kuna uwezekano ndio kwa wale ambao walitekwa nyara waachiliwe, kisha baadaye utekaji nyara uendelee. Lakini wao wakasema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima watajitokeza kuhakikisha kwamba mambo ya utekaji nyara umefika mwisho. Maandamano hayo sawia na maandamano hayo yaliweza kufanywa katika kaunti ile ya Mombasa, na habari ambazo zimetufikia sasa hivi ni kwamba waandamanaji watatu waliweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi ambao waliweza kudai maandamano hayo ni kinyume na vile kulikuwa kuna tarajiwa. Lakini katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema nini kuhusiana na mambo ya maandamano?
Maandamano yanaruhusiwa humu nchini kupitia katiba iliyopitishwa na Wakenya. Wanaweza kujitokeza, kubeba mabango na kulalamikia kile ambacho wanaona ni ngumu ama hawajaridhika nacho. Lakini maandamano haya hayakuwa ya kuchacha vile yamekuwa yakichacha, kwa sababu vile yalikuwa yamepangwa haikuwa vile, kwa sababu natumai tisho la maandamano ambalo liliweza kuandaliwa mapema kabla ya siku ya Jumatatu kufika ndio yaliweza kusababisha wale ambao waliowateka nyara vijana kuwaachilia. Lakini kile ambacho tunaomba kufikia sasa, wale ambao bado kuachiliwa huru waweze kuachiliwa, kwa sababu familia zao zinaendelea kuwasubiri. Na vile tumefahamishwa kwamba wale ambao waliweza kutekwa nyara waliweza kupitia changamoto hapa na pale na kuteswa, kufungiwa kwa chumba ambacho kiko na giza, kupokezwa chakula kimoja tu kwa siku na kadogo tu, na kuchapwa. Mateso haya kulingana na vile mtazamo upo, ikiwa mtu amekosea anastahili kushitakiwa, kufikishwa katika mahakamani. Ikiwa mtu amekosa licha ya kumutesa pasipokuwa na sheria kufuatiliwa vile katiba inasema. Lakini tangu mwaka jana mwezi wa Juni, vijana ni wengi kufikia sasa ambao hawajaonekana, kwa sababu kuna vijana ambao waliweza kujitokeza ili kuandamana kupinga mswada ule wa pesa mwaka 2024 mwaka 2025. Maandamano yale ambayo yaliweza kusababisha Rais William Ruto kufutilia mbali ule mswada. Na katika hali ilivyo humo nchini, ni kama tumefika wakati ama nyakati zile ambazo lugha tu ambayo inaweza kueleweka ni kuandamana. Lakini najua nilikuwa nashangaa Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja, yeye alisema ya kwamba hapo awali kwamba maafisa wa polisi hakuna vile wanahusika katika mambo ya utekaji nyara, ila tu kazi yao ni kuwatia mbaroni wale ambao wamefanya makosa. Sasa vile hawa wameweza kuachiliwa, baadhi ya wale ambao waliweza kudaiwa kutekwa nyara, sasa serikali inastahili kuingilia kati na kuhakikisha kwamba imeanzisha uchunguzi kubaini ukweli halisi wa mambo kuhusiana na masuala haya yote ya utekaji nyara ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa muda sasa tangu mwaka jana, kwa sababu kitengo kile ambacho kiko na nafasi kubwa kuhakikisha kwamba haya yote yamefikishwa mwisho ni kitengo cha DCI na maafisa wa polisi kushirikiana kuhakikisha kwamba kila mtu ako na uhuru, kwa sababu katiba inaruhusu mambo ya freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza, kupokezwa ama kupeana mambo ya habari hapa na pale, kila mtu ako na uhuru. Lakini kwenda chini inatuambia ya kwamba katiba tusije tukatumia uhuru huo kuzidi sana. Lakini ninaomba kama ni uwezekano, serikali ihakikishe kwamba mambo ya utekaji nyara watumie mbinu zote kufikisha mwisho hayo yote, kwa sababu kuna familia zile ambazo zinaendelea kulia kufikia sasa baada ya watoto wao kupotea. What do you think? Kuandamana kwa kina mama kuvalia magunia ni suluhu ama waandamanaji ama kuandamana ni suluhu halisi kufikisha mambo ya utekaji nyara humu nchini? Utatuandikia kwa comment section.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama for the first time ama unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Please usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Barikiwa sana, tukutane in the next video. Bye bye for now.